Yaani mimi na simu yangu, tunajua ukishaingia kwenye simu
Mm.
Mm.
ukisema nataka kifurushi cha 3,000 pale pale ndani 3,000 kinakuwa kina dakika,
Sawa
Eh.
SMS na megabytes, ndivyo?
Mm.
kabisa.
Kwa hiyo wewe unaniambia TTCL, nasema mimi kwamba nataka MB 500, mimi ndo nasema dakika 5 na SMS 2.
Mhm. Wewe hapo kabisa.
Nafanyaje ili niweze kupata hivi kwa simu yangu ya mkononi hii?
Ni rahisi, na ndio maana tumesema walete *148*30#. Maana yake hii ndio USSD code ya kupata vifurushi vyetu. Kwa hiyo ukipiga hiyo *148*30# inakupa menu ya vifurushi vyetu na utachagua. Kwa sasa tumeandika kabisa kwamba hii ni mpya. Vifurushi vyetu tulivyoviboresha tumeviandika kwamba hii ni mpya.
Mpya.
Kwa hiyo ukiingia utakuta buffet, na sasa baada ya kuliboresha tumepunguza nusu ya bei, kwamba kama ulikuwa unaweza kununua dakika moja kwa shilingi 12, sasa hivi dakika moja utanunua kwa shilingi 6. Hizo ndo bei elekezi kwenye kifurushi hiki. SMS moja kwa bei uliokuwa unanunua zamani, sisi sasa hivi tumekupa shilingi 3 kwa SMS moja. Na MB, wewe unataka MB 20, 10, MB moja sisi tunakuuzia kwa shilingi 2.
Kwa hiyo nikifungua pale kwenye buffet, kinachoonekana ni nini?
Mhm.
Ni kwamba hela unatakiwa nini kinaonekana pale?
Aha.
Kwa sababu tumezoea tukifungua unaona
Unakuta jina la kifurushi.
Kwamba 500 MB hizi pale, mimi nikifungua naona nini ili niweze
Sawa. Sawa.
mpaka niweze kujua kwamba mi nataka kifurushi tu cha intaneti, sitaki dakika wala SMS.
kujichagulia tu wala message.
Sasa ukishaita kifurushi, maana yake kina kila kitu ndani yake.
Ah,
Yes. Kwa hiyo ukifungua kwenye menu yetu utakuta pale imeandikwa buffet tena. Baada ya kuiboresha tumeita buffet tena, kwa sababu ilikuwepo buffet, hii tumeiboresha na kuita sasa buffet tena, maana yake ni buffet double double.
tena.
Kwa hiyo ukishafungua kile kifurushi cha buffet kitakwambia jitengenezee kifurushi. Ukikubali ile kujitengenezea kifurushi, nakwambia sasa unataka dakika ngapi wewe mwenyewe. Sawa? Umechagua dakika zako 100. Halafu unakuja inakuuliza unataka MB ngapi? Unaandika pale kama ni MB 2000, kama ni MB 300, kama ni MB 5, unataka kufungua picha moja uache, unachagua. Halafu unaenda inakwambia unataka SMS ngapi. Kila unachokichagua unasema okay. Ukishaweka okay, inakupa option ya kuchagua kitu kingine. Kwa hiyo unajitengenezea kwa staili hiyo kwamba umeenda umechagua cha kwanza, umeweka MB 3, dakika 20, SMS 15, alafu unaweka okay, inakufanyia hesabu pale pale, inakupa bei yake kwamba kwa bei, kwa vitu vyote ulivyovichagua hivi, bei ya hivi vitu vyote ni shilingi 1300. Na inakuuliza unataka kulipa kwa njia gani? Unaweza ukalipa kwa mitandao ya simu, unaweza ukalipa kwa T-Pesa ambayo ni fedha mtandao kwa njia ya TTCL, lakini pia unaweza ukalipa kwa salio la kawaida. Ukishafanya yale malipo unaambiwa umepata kifurushi chako cha buffet tena. Sasa una dakika kadhaa za kupiga mitandao yote, na uzuri dakika zetu ni za kupiga mitandao yote. Una MB kadhaa na una SMS kadhaa.